Devan alimtundika ngumi nzito bwana mkubwa Firat baada ya kumkuta Firat yuko pamoja na mwanamke wake Aziza, lakini huku bibi Aziza akijaribu kuachanisha, hebu achie. Bwana mkubwa Devan alimtolea bunduki, kisha babake akaingilia akamwambia, usimpige kakako, huyu ni kakako. Bwana mkubwa Devan alichoka kweli baada ya kusikia kwamba huyu anapiga naye ni kakake. Akamwambia, sasa umeona sasa unanipiga mtu ambaye anakistia eh? Alafu unasema huyu mtu hatajii kufanyika chochote. Sasa sikiliza, subiri niondoke, niwaache mzungumze kama familia. Bwana mkubwa Firat akaondoka. Sasa kwa upande wa pili Mary amakana amuuliza bwana mkubwa Firat yupo? Sasa bwana mkubwa Mesut akamwambia hivi, Firat namjua kama nani? Sasa kwa upande wa pili hawa walikuwa na mzozo kweli kweli. Huyu bwana mkubwa anajaribu kutupia lawama baba yake na kumwambia kwamba baba, wewe ndio chanzo, umeniharibia maisha yangu yote. Uniambia mimi nipo mwenyewe, umenifanya amani niliyoitengeneza mnataka tena kunivurugia. Mwisho wa siku mama naye akamwambia, sikiliza, wewe ndio unayetakiwa uendeshe hii familia. Mwisho wa siku sasa ukawa ugomvi Aziza pamoja na mama mkwe wake. Mwisho wa siku ule ugomvi, ambaye sikiliza, wewe hujali chochote kuhusu sisi, sasa achana na sisi. Bwana mkubwa David akabidi aunganishe nguvu na mke wake kipenzi Aziza, akamwambia sikilizeni mama, wewe chukua kila kilicho chako na urudi kwenu. Mwisho wa siku bwana mkubwa Devan akaondoka, lakini baba yake akamwambia hivi, mwache, usimwingilie huyo, mwache atatulia mwenyewe. Sasa kwa upande wa pili Yusuf alimfuata bibi Zela huko ndani kwao ili ajaribu kuongea naye, lakini bibi Zela kule ndani alijaribu kushawishana mdogo wake na kuzungumza na Yusuf. Mwisho wa siku Zela akatoka nje. Zela aliwaka, yani aliwaka kweli kweli. Eh, ni makuta cafe. Eh, le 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 maneno kibao, yani bibi anawaka kweli kweli. Mwisho wa siku bwana mkubwa anamwangalia tu. Yani bwana mkubwa anamwangalia tu, yani bibi anatoka na maneno yani ambayo mwisho wa siku mpaka anaanza kuhusisha na wazazi. Bibi kwa maneno alikuwa anamtuambia mimi kama mamako, mdogo wangu dada, inatosha sasa. Tulia dada, tuliza hasira. Mwisho wa siku bwana mkubwa anamwambia sikiliza, Zela unanijua mimi vizuri. Sina cha kusema, na kushukuru. Bwana mkubwa Yusufu aliondoka. Bibie Zela alibaki pale, alijisikia kama amemkosea sana bwana mkubwa. Mwisho wa siku mdogo wake Fida anamwambia twende ndani. Sasa kwa upande wa pili, huyu bwana mkubwa alikuwa anafurahia sana sana baada ya kusikia Yusufu ameachana na mwanamke wake wa zamani. Yusufu kufika pale ndani anambia sasa nishaachana naye. Akaanza huyu bibie Melissa akaanza kuropoka ile yote iliyotokea. Mwisho kama Melissa, hem funga mdomo. Mwisho wa siku sasa watu wote wakaanza kumponda. Yaani huyu mwanamke mnamtetea nini nini? Yusufu kwa hasira akaenda zake ndani na kupaki vitu vyake ili asepe. Mama yake akimzuia, mwanangu Yusufu usiondoke, usiondoke. Mwana Yusufu haelewi. Baba usiondoke. Yani kila mtu anamzuia Yusufu. Umesikiza baba, naondoka kwa sababu yako wewe. Mwanangu wewe mtulie basi, baki hapa baki. Mwisho wa siku sasa mama yake yule ndani aliachwa peke yake. Mama yake kizunguzungu ikampanda akadondoka chini. Hebu amka. Sasa ikabidi amletee manukato fulani hivi ya kuweza kumwamsha. Wewe amka amka. Sasa huko Neka naye kwa apiga kelele, amekufa amekufa. Sasa Hashmit ikabidi amzibe mdomo ili aache kupiga kelele.